Kumwamini Mungu ni kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wako na uende mbinguni.
Believing in God is to receive Jesus, to be the Lord and your Savior, and you to go to heaven.
Kuwa na imani ni kumfanya Yesu unayemuona katikati ya mashua, unayemuona baharini anatembea na watu wanakuona unamwamini huyo Yesu, na Yesu anachokifanya anaweza kupita juu ya maji na wewe upite juu ya maji.
But to have faith is to make Jesus, whom you see him in the midst of boat, which you see him walking, and people saw you, you're believing on that Jesus, and what Jesus is doing, he can walk on top of water, and you too to walk on top of water.
Anaweza kuponya na wewe unaponya.
He can heal and you also to heal.
Anaweza kuinua na wewe unainuka.
He can arise you and you too, you arise.
Kuwa na imani na kumwamini Mungu ni vitu viwili tofauti.
To have faith and to believe in God, they are two different things.
Unaweza kumwamini Mungu na mbinguni unaenda na ni mtakatifu, lakini matatizo yanakusonga.
You can believe in God and go to heaven, you are holy, but problems are afflicting you.
Vilivyoshindwa vinakushinda.
What was failed, the failures, they began to overcome.
Ulivyopewa huna,
What you was given, you don't have.
ulivyotendewa huvioni,
What you already done, you don't see.
ulivyopewa hujapokea.
What you are given, you did not receive them.
Kuna watu wengi wa Mungu wamepewa lakini hawana.
There are most people of God, they are already given, but they don't have.
Wameponywa lakini hawajapona.
They are already healed, but they are not healed.
Ni wagonjwa.
They are sick yet.
Ni wagonjwa walioponywa.
They are sick who are already healed.
Wameponywa lakini bado ni wagonjwa.
They are already healed, but still they are sick.
Wametajirishwa lakini bado ni maskini.
They are already rich, but yet they are poor.
Hiyo sio tatizo la aliyekutajirisha.
That is not the problem of the one who enriched you, because person can pay for you money to buy a clothes, money in the hotel, still you sleep in hunger.
Maana mtu anaweza akakulipia pesa ya kununua nguo au pesa hotelini na bado ukalala na njaa. Tatizo sio la aliyekulipia.
Problem is not the one who paid for you.
Tatizo sio la aliyeuza anayeuza chakula.
Problem is not the one who is selling food.
Tatizo sio la wanaokuzunguka.
The problem is not who are surrounding you.
Tatizo ni lako uliyelipiwa.
The problem is you who is already paid.
Sema nakataa hilo tatizo.
Say, I refuse that problem.
Sema tena.
Say again, I refuse that problem.
Sema tena.
Say again, I refuse that problem.
Sema tena.
I refuse that problem.
Hizi siri haziko kwenye maombezi, ziko kwenye mafundisho.
The secrets, they are not in prayers. They are in teachings.
Ni jambo moja kumwambia Musa, nenda ile nchi nimewapa.
It's one matter to tell Moses, go to the land which I have given to you.
Ni jambo lingine hawa watu kuwaambia watu kuna majitu kule, na watu wakaanza kulia, wamepewa lakini hawajachukua.
Is there another thing these people to tell people that there are giants there, and people began to cry. They were already given, but they did not took it.
Tatizo sio majitu.
Problem was not giants.
Tatizo sio majitu.
Problem was not giants.
Tatizo ni waliopewa.
Problem was the one who were given.
Hawamwamini, hawaamini neno la aliyewapa.
They don't believe in the word of the one who gave them.